Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo imejikita kwenye mambo yetu haya ya Kiafrika ya kilimo na mengine mengi ambayo yanafanyika sehemu mbalimbali za Afrika. Siku ya leo tutakwenda kuangalia utaratibu mzima wa kuotesha parachichi, na tutakwenda kuangalia hiyo kwa sababu tayari tulishaandaa mashimo. Kwa leo tunakwenda kuhamisha ile miche. Haya unayoyaona hapa, kwa mfano hili hapa ni shimo ambalo tulishalichimba tayari, tukachanganya udongo na mbolea, halafu tukaacha hapo. Kwa sasa hivi ni siku kama siku zaidi ya 7, tuseme inaenda siku karibia 10 huko, kwa ajili ya udongo ule na mbolea kuweza kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo tulitengeneza na tukawa tunamwagilia ili mbolea ioze vizuri humo. Kwa hiyo leo siku ni zaidi ya siku 7, tuseme ni almost siku ya 10 huko, tunakwenda kuotesha miche kwenye haya mashimo. Yako mengi, kuna ambayo yako upande ule, kuna haya huku, kuna mengine yako mpaka kule. Yote tutayaotesha leo. Mengine yako upande huo huko hivyo kama unavyoona hapo, mtazamaji wa Mapi African Channel. Sasa tutakwenda kuonyesha utaratibu ambao tunafanya ili kuotesha. Fuatana nami mdogo mdogo. Tutaanza kuotesha upande ule ambako ni karibu na miche iliko. Aha. Fuatana nami mdogo mdogo tukaone mambo yanavyokuwa. Yes, halafu tutakuwa tunafuatilizia hapa kila baada ya miaka fulani hivi tunaangalia mwenendo ukoje kwa wakati huo. Yes, yeah. Okay. Kwa hiyo hapa kwa mfano hapa hii miti usishangae sana, niliweka kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba ilikuwa ni center ya hilo shimo. Aha. Chini kuko vizuri. Kwa hiyo kwa leo naweza nikaanza kupapiga tu, japo tulishachanganya, tulisha tia hapo maji kwa siku almost 10. Kwa leo kupiga ni rahisi tu, kuja kuotesha hapo ni kazi rahisi. Unaona jinsi palivyo palaini, mbolea imeshachanganyika vizuri kabisa. Very nice. Unaweza ukaona mchanganyiko wa udongo pamoja na mbolea uko vizuri kabisa. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tutachukua mche tuje tutie hapo. Aha. Na wakati wa kuotesha kuna tekniki zake pia. Ya, kuna tekniki zake ambazo inabidi kuzifuata. Nitakuonyesha hapa kinachofanyika. Nitaonyesha tu kwa mche mmoja na kwa shimo moja hili, alafu baadaye nitaendelea kuotesha kwenye maeneo mengine haya, kwenye haka kaeneo kote haka. Leo jioni hii inabidi nimalize. Kwa hiyo kufanya hiyo shughuli, twende nikakuoneshe kwenye miche. Nishachukua miche yangu kadhaa ya kuanza nayo, japo kuna mingine huku tayari tushaotesha muda kidogo, lakini ilikuwa ni kwa ghafla ghafla kidogo, yenyewe iko humu katikati ya mahindi haya, ila hiyo tumeandaa shamba vizuri kabisa na tunakwenda kutia miche hii hapa unayoiona hii. Sasa kama mfano, ngoja nitaanza na huu hapa huu. Huu ni mparachichi aina ya Hass. Yes, ni aina ya Hass. Kwa hiyo nitaonyesha tu huu kama mfano, alafu hii mingine taendelea kuijaza pale, and then huku pia pote hapa Mwenyezi Mungu atakavyojalia, tukipata hela tena tunanunua miche mingine, tunatengeneza hapa vizuri, tunajaza hapo miche ya parachichi aina hii ya Hass, alafu tuone mambo yatakuwa namna gani. Okay, kwa hiyo huu ndo mche wa Hass ambao tutakwenda kuotesha pale. Sasa katika makala inayokuja takwenda kueleza zaidi na utaona hatua kwa hatua sasa namna ambavyo mti huu unatakiwa kuwekwa pale kwenye shimo.
Kwa hiyo kwa ambaye bado huja subscribe katika channel hii ya Mapi African Channel, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Ukiwa na swali tuandikie kwenye eneo la comment hapo, halafu na sisi tutaweza kulijibu, au wale ambao watakuwa naangalia, kwa sababu naamini wataalamu wako wengi wa haya mambo na wazoefu, kwa hiyo wanaweza wakaona ulichokiandika na wakakujibu pale pale. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo, tuandikie comment yako. Tukutane katika hiyo makala nyingine ambapo nitakuwa sasa na kwenda kuotesha huu pale kwenye shimo. Asante sana, bye bye kwa sasa. Ni Mapinduzi Mtembezi.